Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in. Thank you so much for always coming back to watch. Nawapenda sana tena zaidi. Na sasa guys, nikisikiza the story, hii story huyu mama anapeana, huyu mama kitu ya kwanza ni malaya mkubwa na ni gaidi mkubwa. Na the reason as to why nasema ni gaidi mkubwa ni sababu kulingana na venye anaeleza, huyu mama anafanya kazi na akina Chorea. Na kulingana na hii story yenye anapeana, hii story inatuonyesha wazi that Dante hana makosa. Dante hakuna kuelekezana, aliweza kuelekezana kwa Njagi. So hata nikiona Senior Dave hapa akiuliza huyu akoloyo akae pale kwa kona, imeni make nikafeel sababu hata kama hata ile ya Chorea bado itakuja kujulikana ukweli. So hapa inatuonyesha that si Dante aliweza kuonyeshana kwa nyumba ya Njagi. Wenyewe wanasema that ni mandawa walitumia ndio waweze kumfuta Njagi. But guys, kulingana na vyenye huyu mama amesema that aliambiwa kuwa Njagi anapenda wasichana, Njagi anapenda utu tusichana tunavaa miniskirt. Hiyo kitu nitasema ni uongo, sababu guys, sisi tunajua Njagi na tunajua kutoka hiyo time Njagi aliweza kurudi nomo mpaka mahali amefika. Hata kwa Senior Dave wenye wanakuja wakijoke na ladies, Njagi hakuangi huko. So hii ni lazima ikue kuna ndawa. Huyu mwanamke ndiye alijipeleka karibu na Njagi na akaweza kumwekea hiyo mchele yenye anasema, ndio Njagi akalewa akaweza sasa kukubali kukaa karibu na huyu mwanamke, na after that waliweza kumnini na ile mandawa. Anasema walibebwa na pikipiki na tunajua Njagi anakuanga na gari. Is it guys? Do you want to tell me that Njagi akienda kukunywa anaendanga na pikipiki anaacha gari yake kando? Sababu before that time hiyo gari haikuwa imechukuliwa. Gari ilichukuliwa after Njagi aliweza kuchukuliwa pia. Mm. Then anarudi anasema that Njagi ndiye alimpea funguo na akamuonyesha nyumba yake, sababu nyumba yake ndio inaangalia kwa barabara. Guys, kulingana na venye Senior Dave aliweza kuenda wakafika mpaka kwa Njagi, hiyo nyumba ndio inaangalia kwa barabara kutoka mahali ile ngeti ilikuwa. Kama mnaweza kukumbuka vizuri mahali hiyo ngeti ilikuwa, venye waliingia, venye walipanda stairs. Do you want to tell me that hiyo nyumba ndio ilikuwa ya kwanza, ndio ilikuwa inamulika barabara? Hapa kuna kitu yenye haieleweki. Hapa kuna kitu kabisa yenye haieleweki. Mm? Not unless wakuwe walikuwa wamespy Njagi, waseme kuna siku walimfuata wakamfuata mpaka wakaona kwenye analalanga. So hii siku akiwa mlevi waseme walimnyang'anya funguo. Mm? Sababu vyenye wanaeleza hii story mimi sioni ikileta venye nataka ilete. Mm? Sababu hiyo nyumba mahali ipo na mahali hii ngeti iko na venye wanaeleza that huyu hawa jamaa waliweza kumtokelezea huyu mama na Njagi wakiwa kwa gate, kuna mahali huyu mama anadanganyana. So huyu mama niongee ukweli, na huyu mama ni gaidi mkubwa. Huyu mama ni gaidi mkubwa guys, na hii tactic ya kuweza kuchukua wasichana waweze kuseduce wanaume, hii kitu Chorea ametoa kwa Senior Dave, sababu Chorea aliweza kusedusiwa na yule msichana. Yule msichana alimpigia mpaka akaweza kumpata, akajua si nyinyi mlitumia msichana kunipata, hata mimi nitatumia mtu kupata Njagi. Lakini sasa hii ya Njagi ni lazima kukue ni dawa walitumia, sio hivyo bure guys. Kulingana na venye tunajua Njagi sio hivyo bure, na hata kama Njagi anapenda wasichana, do you want to tell me that Njagi anaweza penda mtu kama huyu? Do you want to tell me Njagi na akili zake timamu anaweza ingia hata kwa hiyo club aangalie tu hivi aone huyu tu ndiye nimechoose. Huyu si ni mama mzee huyu? Guys, huyu si ni mama mzee ama mnaona aje? Ama ni mimi naona vibaya? So ni watu wambie that tulitumia dawa from the word go, tulimrushia ile dawa tukambeba kwa pikipiki. Mm? From the word go. Then nimesikia Charles akimuuliza mliweza kufika aje pale kwa gate, ukasahau kuwa venye tu mlifanya nani Chorea.
Chorea si alichukuliwa na huyu na Ses akapanda kwa pikipiki mkamfuata nyuma. So that what happened. Huyu mwanamke aliambiwa aende akaribia Njagi wakunywe, lakini si ati kusema Njagi ndiye alimuita. Ni venye alisongea kwa meza ya Njagi na akaweza kumwekea ile ndawa, na after that Njagi akakuwa njielewi that wakambeba na ile pikipiki. Lakini si kusema hii mambo yote ati Njagi alifanya ikaenda ikaenda, no. Hapa kuna kitu ilikuwa imepangwa vizuri sana. Mm. So guys, chenye tu mimi naweza sema na nasemanga in every video that prayer is everything. Maombi ndio kila kitu, sababu guys, tunaona hawa watu wanateseka. Guys, tukiangalia kwa True K huko na kwenyewe ni kule, unaangalia mpaka unasikia uchungu inakubana, unasikia unaumia tu kwa roho juu ya huyo mtoto wa True K. Ukiangalia pande na Ndolo, Ndolo na yeye karibu auawe. So things are not good, vitu haziendi vizuri. Mm. Ndolo karibu auawe. I think watu muliona. Saizi tunasikia Ndolo ametupwa Kware, wenye hatujui kwa ile Kware ako mzima ama kunaenda aje. So things are not going good, nini well, na tuna hope everything will be good, sababu katikati ya mambo yote kuna Mungu. Mm. Katikati ya hizi mambo zote zinaendelea kuna Mungu. Kitu ingine Senior Dave, ujue unatagetiwa sana. Chambe na Elvis wameanza kupitia kwa Jay ndio waweze kukupata. So unafaa ukuwe makini sana mkiwa na Charles. But tutaomba tu Mungu awalinde, Mungu awapiganie. And in every time ukienda mission, pitieni kwa pastor. Pitieni kwa pastor, mwekelewe mikono, muombewe. Ndio yule, wale maadui wakienda kufikiria kuwafanya vibaya, wana get confused. Sababu hawa watu wanaogopa Senior Dave sana. Hiyo ni kitu nimekuja kujua. Hawa watu wanaogopa senior sana. So guys, we keep on praying, tuendelee kuwaombea na tunajua Mungu atatenda guys. Anyway, bye, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video.